Mashauzi, hongera sana kwanza.
Queen of the best melody.
Queen of the best melodies. Bana, umependeza sana.
Asante, nashukuru.
Haujawahi kuniangusha Isha kwenye upande wa makeup. Naomba umtag leo makeup artist wako.
Shoe makeup.
Shoe makeup.
Yes, na kati ya Mwananyamala Garage.
Ha?
Yes.
Tunathaminisha juu mpaka chini. Hapo kwenye wigi.
Ah, mkadondoka.
Eh? Mkado milioni 1.
Asante.
Yeah.
Asante.
Asante DJ.
Kwenye gauni hapo nikupenda sana. Kwanza mbunifu afu gharama yake.
Mheshimiwa, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, Somo na wari wake Bi Isha Ramadhani Makongo,
Moran Kiss. Moran Kiss anaitwa mbunifu na gharama yake ni kama milioni 3.
Milioni 3 na
mkurugenzi wa
Yes, kila kitu.
milioni 4 mpaka sasa hivi.
Mashauzi Classic Model Taarabu, yuko tayari anataka kuingia birthday girl
Na bado hujaingiza kwenye accessories, sijakuhesabia dhahabu nilizovaa. Zitakuchosha.
Yeah?
Zitakuchosha.
leo, vyote vyeo vyake, Somo na wari wake, birthday girl, mkurugenzi wa
Yaani jumla kwa haraka haraka ile rough budget ni kama shilingi ngapi na
Na yani vitu vyote nilivyovaa mpaka dhahabu si nini?
Mashauzi Classic. Karibu mama, uingie rasmi ukutane na watu wako maalum ambao umeenda kuwaleta hapa leo
Hey, more than 6, 7 or 8.
milioni
Yes.
kwa ajili ya shughuli mbili kuu.
milioni 8.
Shughuli ya kwanza siku yako muhimu ya kuzaliwa, lakini shughuli ya pili ni siku ya kuzindua product ya Somo na
Yes, afu sisikii chochote kwa sababu ni siku ya furaha kwangu. Sisikii chochote kwa sababu ni siku ya furaha kwangu.
Bana, leo ndo siku yako ya kuzaliwa, lakini watu wangependa kufahamu Isha anafikisha miaka mingapi?
wari wake. Karibu sana Bi Isha Ramadhani Makongo, Isha Mashauzi, mkurugenzi wa Mashauzi Classic.
Nimezaliwa mwaka 1980.
Naomba tumpokee kwa shangwe na
Yes.
Kwa wale wabovu kidogo kwenye hesabu miaka mingapi?
vigeregere. Kiburande Junior,
Hebu wasaidie.
41.
Kiburande.
Chambulia hapo kimoja kimoja tuelewe.
Yeah.
Chambulie mama.
Huu ni udi.
Huu ni udi.
Yes. Manukato, mtoto wa kike lazima unukie, upendeze, unukie uturi, sio unanuka jasho, haelewi kama hilo jasho la gubegube au vipi.
Hatari.
Hii inaitwa mrashi na hii kazi yake ni kuweka mafuta mazuri. Kwa hiyo hivi vyote, hii ni mfano, yani sijataka kufanya vitu vingi kwa sababu hapa tunakuja kuna wanaume na hivi vitu vinafanyikaga kwenye wanawake watupu. Kwa hiyo ndio maana nimeleta hii tu kwa ajili ya kuwakilisha, lakini kuna vingi ambavyo huwa vinafanyika. Ya, lakini hii kikubwa kina hili tunalichukulia kama sinia. Nikisema sinia mtu anaweza akajua nasema sinia la ubwabwa, lakini hili ni sinia la mwari. Humu ndo kunakuwa kunawekwa kila kitu. Yeah.
Sasa watu wanashangaa mbona ameingia mwenyewe?
Siwezi kuingia mwenyewe, mume wake huyu.
Ah, wewe kwanza.
Mume sijaolewa. Sijaolewa.
Sasa kwa nini yeye ni somo ambaye
Hakuna sehemu yoyote imeandikwa kwamba somo lazima aolewe. Mimi sijaolewa, lakini nishawahi kuolewa na ndoa hizi. Yeah. Kwa hiyo wala haina nini? Yaani haina madhara mimi kuwa somo wakati sijaolewa. Yeah. Kwa sababu tayari nishapitia hayo maisha. And I have 41. Kwa hiyo uhakika ni kwamba nimepitia vikwazo vingi.
Hongera sana na tunasubiria kuona surprise zote ambazo zinafanyika.
Thank you so much. Nawapenda. Asante.
Asante.
Wewe shemeji we, piga makofi kwa shemlaki Shemkali. Haya, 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 twende. Piga kelele kwa shemeji. Picha nzuri basi, picha. La Azizi. Subiri DJ. DJ subiri. Subiri. Isha, hebu sema kitu. Sema kitu juu ya ushemeji.
Nampenda sana na yeye anajua.
Hiyo nini? Naye ana nini? Subiri basi shemeji. Ah, na yeye anajua. Jamani shemeji mmemwona? Shemeji mmemwona shemeji. Kelele moja kwa shemeji yake wewe. Makofi nisikie mengi sana.
Happy, happy birthday.
Twende. Piga makofi na vigelegele. Makofi mengi, makofi mengi, makofi. Wow. Kutoka Cheka Tu. Sijasikia kelele.
So huu ni mdomo na mkono tu, hamna saxophone. Happy birthday to you.
Yeah, okay. So nitafanya mashairi ya mapenzi kwa dakika kadhaa and I hope mtapenda. Na shairi la kwanza linaitwa Domo Zege, linahusu wanaume wote ambao wapo hapa na wameona watoto wazuri lakini pesa yao haiwezi kumiliki. Kwa hiyo hiyo poem inakwenda kama ifuatavyo. Domo Zege.
Domo zege. Domo zege. So limeniathiri pendo, pendo la yule fulani, akitembea wake mwendo mie hoi taabani. Heshima, heshima yake matendo, staha na ihsani. Ewe moyo, moyo wangu unaogopa kwa nini? Naungulika kwa ndani, hisia za nilalama. Sauti yake laini na vile akinitizama, huwa nafungwa lisani nikakosa la kusema. Ewe moyo, moyo wangu unaogopa kwa nini? Ona ona kanifata nimwambie lile jambo, ila najing'atang'ata na hisi ugua tumbo, maneno ya gotagota, jambo halikui jambo. Ewe moyo, moyo wangu unaogopa kwa nini? Iweje naweweseka akinishika mabegani, kivipi naungulika nisipomtia machoni, ila kwangu akifika nashindwa sema kwa nini. Ewe moyo, moyo wangu unaogopa kwa nini? Lakini kila nikitaka kujiuliza kwa nini, nagundua kwamba mimi
Mimi ni domo zege.
yes. Kwa hiyo kama umekaa na mtu hapo ambaye hajakusemesha tangu umefika, yeye ni domo zege. So iko hivi, huyu binti natamani nimwambie kwamba wewe binti, nakupenda wewe na kila kilichomo ndani yako. Napenda kila kilichomo ya ndani ya kilichomo ndani yako, napenda kila vilivyomo ndani yako, napenda kila vilivyomo ya ndani ya vilivyomo ndani yako, nakupenda pasi na sababu. So nawe usinipendee sababu, maana siku ikiniondoka hiyo sababu kwangu itakuwa kubwa adhabu.
Aiyo.
Nipende unihifadhi kama ua nienziwe, kwa siha hata maradhi sitaki tengana nawe. Kwangu una kubwa hadhi, useme nini upewe, ama nizidishe mapenzi ujirambe unogewe. So love me whole like a rose flower, love me whole, love me whole, not in the places that I'm perfect, love me whole because my imperfections are the ones that made me to be perfect to you. Lakini kila nikikaa na kutaka kumwambia ya maneno, nagundua kwamba
Mimi ni domo zege.
yes, mimi ni domo zege. Yes.
Mimi ni domo zege.
So hilo lilikuwa shairi la kwanza. I hope mmelipenda jamani. Yes. So shairi la pili liko hivi. Wadada wengi wanaaminika kwamba wachawi sijui kwenye mapenzi wanaroga, sijui amemroga mke wake, sijui mume wake. So simply ni kwamba wadada tu kuna namna fulani tunakosea, sawa? Tunatakiwa kuroga lakini sio kwa mfumo huu. Kwa hiyo poem inaitwa Niroge na ni namna ambayo inawafundisha wadada wote wadumu kwenye ndoa zao, lakini kwa namna tofauti ya kuroga, sawa? Okay. Inabidi umroge mume wako mpaka aseme niroge na kuruhusu penzi lako nichizike. Niroge yale mabusu nijifie wanizike, niroge vyote si nusu, kwengine nisichepuke, niroge unipe huku ninate nisichomoke. Niroge jua sijali kwa wachawi na waganga, niroge mie rijali chumbani shinda na kanga. Niroge kwa penzi kali nideke kama kichanga, niroge kwa matumbuli ya bibio Sumbawanga. Niroge nifanye punda penzi lako na kubali. Niroge waje niponda jana dume bwege hili. Niroge papasa kanda tekenya nikoshe mwili. Niroge staki kwenda nipe uno mie chali. Niroge sina tatizo kila utakalo liwe. Niroge bila likizo shambani kupaliliwe. Niroge na kamchezo zima tatu nogewe. Niroge mwendelezo nishughulike na wewe. So niroge. Niroge nifanye punda penzi lako na kubali. Niroge waje niponda jana dume bwege hili. Niroge papasa kanda tekenya nikoshe mwili. Niroge staki kwenda nipe uno mie chali. Uniroge Kizaramu Kipare hata Kichaga. Niroge Unguja Lamu na Pemba uchawi tega. Niroge zamu kwa zamu Makondeni na Nzega. Niroge nipe utamu kazini nianze tega. So we niroge kwani nini nishauchoka usela. Niroge nilewe yani penzi lako tila lila. Uniroge kitandani nikitoka wewe zila. Niroge nipe jamani nisitoke bila bila. Niroge mama niroge kwako niwe legelege. Niroge nigeuze mbege virutubisho vya ndege. Niroge niwe perege ndevu nyingi kama chege. Akili ziwe matege nibakie domo zege. Niroge yako maringo nisumbue sikomi. Niroge tutoke Bongo tende Ghuba Uajemi. Uroge wangu mpingo niroge kwa tamdimi. Niroge niroge. Asante sana.